Edwin Charles amepata kura 17. Kasimu Haule kura 77. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa wote watatu mlikuwa mnafaa au mnafiti, lakini Bwana Kasimu Haule ndiye anafiti zaidi. Kwa hiyo kuanzia dakika hii mwenyekiti wetu wa sasa ni Bwana Kasimu Haule. Nikuombe usimame usogee hapa.
Mimi kama Kasimu Haule napenda kutoa shukrani za dhati kwa wanachama wenzangu wote kwa kunichagua leo, kunipa heshima hii mlionipa leo, nawashukuru sana sana. Pia najua mmenipa majukumu makubwa, ni mazito, lakini sitawaangusha, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kwa sababu mnanifahamu ninavyojitoa, nilivyokuwa mwepesi. Nadhani mimi nitafanya kazi, sitawaangusha. Asante. La tatu, nataka nitoe shukrani kwa wagombea wenzangu. Najua ili jukumu sitaweza peke yangu, nitategemea mawazo yao na nyie pia wanachama mlionichagua leo, msiniache peke yangu, tushirikiane kwa pamoja, tuijenge Yanga yetu. Nafasi ya nne, napenda kutoa shukrani kwa waliosimamia uchaguzi, wageni wetu, mwenyekiti wa Yanga wa mkoa na wajumbe wako na waandishi wa habari. Napenda kuwashukuru sana kusimamia uchaguzi wetu. Mungu awasaidie.
Koti hili sasa la Yanga, joo hili la Yanga, jua shida zetu sasa hivi na namna ya kutengeneza Yanga yetu atakuwa anaijua. Mimi ujaje kuomba ushauri kwangu namna ya kuipandikiza mbegu kwenye Yanga. Mimi ninazo mbegu. Naahidi kukupa ushirikiano. Naahidi kumpa ushirikiano mwenyekiti, tuko bega kwa bega, nia yetu ni kuijenga Yanga iliyo kamili.
Bwana yetu.
Yanga oye! Nadhani mimi nimejisikia faraja sana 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 kuwaona hivi mlivyo. Naamini kabisa kwamba kama tutaonyesha ushirikiano, hii Yanga itakuwa hatari. Nimefurahi kwa ndugu yangu kupita Bwana Kasim. Nadhani utendaji wake wa kazi mimi mwenyewe na uheshimu, na asisite kuja kwangu. Nadhani unanifahamu, na kuomba masaa 24 njoo kwangu tushirikiane pamoja.
Lakini benki ya Posta iliingia makubaliano na Yanga kurahisisha na Kiingereza wanasema kudigitalize, kuweka kadi ya Yanga iwe katika mfumo wa kisasa zaidi. Kuna mtu ana kadi ya Yanga hapa?
Ipo bwana,
Ipo, mwenyekiti anatembea nayo, maana ni moja ya kitu ambacho hawezi kuacha.
ndio roho yangu bwana.
Hizi kadi tunazokuwa nazo ni za mfumo wa kisasa. Ukiangalia inafanana hivi, inakuwa na picha yako, lakini ina namba ya kadi imeandikwa M number, kwa maana ya membership number, yaani wewe ni mwanachama namba ngapi wa Yanga. Lakini pia ina namba ya akaunti na majina yako kama jinsi unavyotambulika, na taarifa zako zinakaa kidijitali kabisa. Kwa sisi kama benki ya Posta kinachofanyika ni kitu gani? Tulikubaliana na Yanga kwamba sambamba na kutoa kadi ya Yanga, lakini pia kadi hii impe mwanachama wa Yanga sifa kubwa mbili. Ya kwanza ni kumtambulisha kama mwanachama wa Yanga, lakini ya pili iwe ni akaunti yake. Sio Watanzania wote wana akaunti, na kwa takwimu za karibuni bado tuna namba kubwa ya Watanzania ambao wako nje ya mifumo ya kibenki. Takwa la serikali mojawapo ni kufanya Watanzania wote wawe katika mifumo rasmi ya kibenki. Kwa hivyo tunavyokupa kadi ya Yanga pia ni akaunti kwako. Kwa hiyo unaweza ukaweka pesa zako, na wakati unatumia ile akaunti yako kuweka akiba zako, pale pale unalipia kadi yako na kuwa mwanachama hai. Na tulikuwa tunaongea na baba mzazi, ni wakala wa mabenki kadhaa, atakuwa wakala wa benki ya Posta ndani ya wiki hii inayoanza. Maana yake nini? Tunatambua makongorosi, madini ndio neema yetu.
Kwa kadi zenu za Yanga ni sehemu ya akaunti zenu, mtaweza kuweka na kutoa kwa baba mzazi. Wakati katika prosesi ya kuweka na kutumia akaunti yako pia unalipia klabu yako kwa kile kiasi unachotakiwa kuichangia Yanga. Ndio maana mwenyekiti anasema tunapokuja kupiga hesabu tukagundua Yanga ana wanachama wangapi, ukizidisha kwa michango inayofanyika, hakuna haja ya kukaa mnamtegemea mtu mmoja. Timu itasimama yenyewe, na wewe huko Makongorosi unafanya shughuli zako, lakini kumbe ni wewe ni sehemu ya kuifanya Yanga isonge mbele. Kwa ile anapokuwa na kadi ile inamwezesha kuchangia michango yake kama mwanachama na kuwa mwanachama hai. Lakini pia niseme tu kwamba ile kadi inakuwa na pande mbili ambazo zinamnufaisha huyu mwanachama. Upande mmoja ni kuichangia klabu yake na kuwa na kuiown au kuwa sehemu ya klabu yake, na upande wa pili ni kumfanya mwanachama huyu kuendana na kasi ya sasa ya kuwa katika mfumo rasmi wa fedha, kwa sababu kadi ile inakuwa ni akaunti ya benki, lakini pia ni kadi ya wanachama wa Yanga.
Kwa majina naitwa Tumaini Solomon Malambugi, ni mkazi wa Makongorosi. Nimefurahi sana kutembelewa na mwenyekiti wetu wa mkoa timu ya Yanga. Mimi nikiwa kama shabiki, yani naamini kwamba tutashirikiana bega kwa bega kuisupport timu yetu ya Yanga ili izidi kusonga mbele. Hatutokuwa nyuma, tutakuwa kipaumbele kuisupport timu yetu. Naipenda sana timu yangu. Asante.
Tulichogundua ni kwamba watu sasa hivi wanaanza kuelewa kwamba ushabiki tu wa mdomoni sio mzuri, ni bora wajikite wawe wanachama. Hilo kwa upande wa Makongorosi wamelipokea kwa mikono miwili. Ni ushukuru sana uongozi uliopo Makongorosi, hasa hasa shukrani zimwendee Bwana Lawena Nzondi, baba mzazi, kajitahidi kuhamasisha sana sana.
Naitwa Lawena Nsonda, Watanzania wengi wananiita baba mzazi. Niko hapa mji mdogo wa Makongorosi Chunya. Hapa Makongorosi katika timu ya Da Young African, mimi ni mshabiki wa timu ya Yanga, lakini pia uongozi uliofanyika kule jijini Mbeya, wao waliweza kunichagua kama mzee wa Yanga mkoa wa Mbeya. Na mimi nikaona kwa sababu heshima walionipatia hiyo, basi niweze kuhamasisha hapa mji mdogo wa Makongorosi Chunya kuweza kuitisha wanachama wa Yanga na kukaa nao pamoja na kuchagua uongozi. Baada ya kuchagua uongozi, basi tukawa tumeungana kwa pamoja na hatimaye kama unavyoona leo tumeweza kupata mwenyekiti na viongozi mbalimbali na kuhakikisha kwamba kadi zinapatikana katika mji mdogo wa Makongorosi kwa kila mwana Yanga hapa mji mdogo wa Makongorosi Chunya. Hivyo mafanikio ni makubwa sana ambayo yameweza kutokea, na nashukuru kwamba sasa kupitia mzee Lawena Nsonda hapa mji mdogo wa Makongorosi Chunya kwamba kila kitu kimeweza kufanikiwa, na mimi nadhani hata uongozi wa Mbeya kama ulivyoona leo wameweza kunishukuru kwa kuwa nimeweza kuhamasisha na kitu kimefanikiwa. Na mimi ndio huwa napenda kwamba nikianzisha kitu chochote kile lazima kifanikiwe, kwa sababu hata Mheshimiwa Rais wetu tunaona akiamua kupanga jambo kwamba kutengeneza barabara anafanikisha. Kwa hiyo hata sisi ningependa kutoa wito kwa kila mtu anapoanzisha jambo lolote, kama ni familia, basi hakikisha linafanikiwa. Na mimi nitengeneza historia na sasa nawaachia viongozi wengine wafanye kazi, mimi nitakuwa nyuma yao kwa ajili ya ushauri na vitu mbalimbali. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa mwitiko wenu waandishi wa habari kwa kuweza kututembelea hapa mji mdogo wa Makongorosi. Niwakaribisha sana. Makongorosi ni sehemu ya kuishi, mkitaka viwanja tutawapatia. Karibuni sana wote jamani.